Vita kwa sasa iko live na imeanza kuchangamka. Sasa huu ni wakati ambao kila mmoja azungumze kwa fakti, kwa sababu mashabiki wa Alikiba wao wanasema kwamba Alikiba ndo msanii na ndo mfalme wa mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Tukienda kwa upande wa mashabiki wa Diamond, na wao wanakwambia Nasibu Simba na Masimba Dangote, yeye ndo msanii bora hapa nchini Tanzania na yeye ndo king na mfalme wa mziki wa Bongo Flava. Sasa ni nafasi pekee ambayo nafikiri kuanzia wachambuzi kila mmoja alizungumza kwa upande wake. Nimekuwa nikiona kwamba hii vita tayari kwamba Alikiba ameonyesha kwamba anaitaka, kwa sababu mbele ya show na mashabiki wa Mwanza ambapo alizungumza kwamba akitoa dongo na somo kwamba wasanii wanapambana sana kumdondosha na wanatoa nyimbo nyingi sana, lakini yeye anatoa nyimbo moja, na akaweka wazi na kusisitiza kwamba watatoa nyimbo nyingi sana, lakini yeye nyimbo yake ni moja. Kwa hiyo kwenye nyimbo 100 za Diamond ndani ya mwaka, yeye anatoa nyimbo moja tu, alafu ngoma inakuwa ni hiti. Sasa hebu twende katika vielelezo na takwimu ambazo zinaweza zikatuonyesha kwamba nani ni mfalme wa mziki. Achana na hizi kasumba ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini sasa hebu tuwe serious kidogo, tuzungumze kwamba ni kweli kuna watu ambao wanamsupport na kumpa sana kichwa na sifa nyingi sana Alikiba. Tena hii ni baada ya kuachia ngoma ambayo alishirikishwa na Bensoul wa 254 Kenya, ambayo ni ngoma ya Final. Ifahamike kwamba kwanza sio ngoma ya Alikiba, ila ni ngoma ya msanii kutokea Kenya. Kwa hiyo kama ni credit basi inabidi kwa sasa tuwape wa Kenya. Ila turudi sasa kwenye huu ushindani na huu bishani ambao tayari Alikiba ameonyesha kwamba anautaka. Na sasa iko hivi, mashabiki na baadhi ya wachambuzi wanadai kwamba Alikiba hawezi bila Diamond. Huu ni ukweli. Baada ya Diamond kuachia ngoma ya Happy, hapo ndo ambapo tukaona pia Alikiba na Bensoul wakaamua kuachia ngoma ambayo mwisho wa siku imeonekana pia kuingia kwenye trending zone na kushindanishwa na ngoma ya Happy. Sasa hii ni wazi kwamba Alikiba na Diamond kila mmoja na mashabiki zake, ila ningependa tuzungumze kwa uhalisia uliopo, tukianza kwenye ishu mbalimbali za takwimu za kimitandao, lakini pia takwimu ambazo zinaonekana kwa vitendo. Numbers don't lie, yani siku zote namba hazidanganyi, sio kwenye zile nyimbo zilizoangaliwa sana, lakini pia hata kwenye zile kolabo na hata kwenye zile chati bora hapo ulimwenguni. Ikumbukwe ngoma ya Diamond ya Komasava ilishawahi kuingia kwenye Billboard chati ambazo ni chati bora duniani za mziki. Sasa ni ngoma gani ya Alikiba ambayo ikaifanya mwenyewe ikaingia kwenye chati bora za duniani? Kwa hiyo hebu tubishane kwa hoja, na nafikiri ni wazi kwamba niwaachie nafasi ya kuzungumza kati ya Alikiba na